Nilikuwa mtu hata mwanamke akiniona mbele anakimbia, kwa sababu nilikuwa na mandefu na mneo wananiita Dr. Kileru Yuta. Daktari vile walisikia ni mama aliniuma, walinicheka tu na wakanishika wakanipiga sindano wakasema enda. Pesa hakuna, kazi hakuna. Hata mimi mwenyewe nafikiria kurudisha gari nyumbani iwache huko, kwa sababu pesa ya kuweka mafuta sina. Ninaweka leo shilingi 300. Inasemekana tena nikuja hapa kazi nipate shilingi 300 tena niweke hapo. Inaonekana mimi nafanyia gari kitu gani? Kazi hiyo ni hii itawezekana. Sasa watu ya kanisa wanatengeneza waumini kuwa tuka. Mimi yuko na mtoka inanishinda na wanasema ya kwamba kwenda tununulie bishop mtoka, twende tununulie pastor, tujengee pastor nyumba. Hii ni kufanya waumini wakataa kuja mkutanoni. Lakini pastor wengine waiko wanasema ya kwamba tunataka pesa kwa sababu tunakuombea. Ndio wanaonyesha waumini wengine kukaa nje, kukosa kuja kanisani, na mapasta ndio wanafanya wao waumini wakaa nje. Kwa sababu wakija tunataka kitu fulani huku leta, tunataka pesa fulani huku leta. Mpaka waumini wanaona ya kwamba hata vile mimi nakosekana pesa sitaenda. Yako ikikukusa kutolea Mungu ne umtolee, ni vizuri sana kushinda mtu kuambia kwamba lazima utoe hii kwa lazima. Hiyo hata utakaa nje. Lakini ukijitolea hata tena Mungu atakubariki kabisa. Joseph Kutaa Wandika, natoka Tumbeni, Malava, ndio town yangu. Nikichunga ng'ombe na kuinda tu hii sungura sungura mchanja huyu. Mimi si kusoma. Mimi Joseph Wandika nilikuwa na wanawake lori mzima. Lakini saa nilikunywa pombe, wanawake hao wote walinikimbia, nikabaki mimi peke yangu. Nikauza vitu kwa nyumba yote nikamaliza. Nikapata mama mmoja alitokea pande ya Busia, ndiye alikuja kuniombea. Si hakuombea mimi peke yangu, aliombea watu. Na mimi nikaona ya kwamba Mungu akanigusa mimi nikakataa pombe. Kukataa pombe ndio nikaanza kuja pole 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 pole, nikaonelea vile waliniombea ndio ukaona nikapata hii vitu. Silikuwa na kitu chochote. Kwa hivyo kama wewe unakunywa pombe, enda tu kwa Wakristo, Wakristo wako na nguvu watakuombea na utakataa pombe, utafika mahali mimi nilifika hapa. Ambia vijana wa kisasa, mimi nakuwa mzee saa hii. Wakikosa kujua maneno ya Mungu, wanaenda kwa mabaa kucheza na kunywa pombe, maisha ya dunia hii hawataweza, kwa sababu maisha ya saa hii ni ngumu ya ajabu. Mtoto akijua maneno ya Mungu atakuwa mtoto, kwa sababu anamuombea, atakataa pombe, atakataa maneno ya wanawake. Sasa atakuwa kijana mzuri. Kwa siku nilikunywa pombe, wanawake wote walikimbia, nikabaki peke yangu. Hata wanawake mimi niko naye saa hii, niliwaanga tu majuzi kama nakushakataa pombe, kama mimi nakushaokoka. Vijana ya kisasa wanakuwa na heshima mbaya zaidi, hata uheshimu wazee. Hata ukipiga mtoto ya ndugu yako, ataenda kushtaki kwa sababu gani ulipiga mtoto yangu. Kwa hivyo maisha ya kisasa inakuwa ngumu na ni ngumu. Ni kijana huyo atasikia maneno yako, basi mtaendelea. Ni akosa kusikia, vile unaweza kumfanya ni maneno magumu zaidi. Kijana wana heshima kwa wazee. Tangu nilikataa pombe, nikajua maneno ya Mungu, ninaona maisha yangu iko mzuri zaidi. Kwa sababu wanawake walikuwa wananitorokanga, ninaona wakianza kuja pole pole. Na hawana nafasi kwangu kwa sababu nilipata wengine. Lakini vile wanataka kurudi, hawana nafasi kwangu. Kwa sababu nikisema ya kwamba wakuja kwangu, nitakuwa na maisha magumu tena. Saa hii, sasa niko na maisha mazuri, tangu nikataa pombe, mimi siendi kwa baa, mimi sikunywi chang'aa, sikunywi pombe yoyote, ni soda tu. Maneno ya Mungu ni mazuri sana kushinda maneno ya dunia. Kwa sababu maneno ya dunia ni ya raha kunywa pombe, wanawake mahali waliko, kila ghasia yote iko kwa mwili yako. Lakini sasa vile nilijua maneno ya Mungu, ninamuomba, niko vizuri ya ajabu. Kuenda kanisa ni vizuri. Kwa sababu ukienda kwa baa utatoa pesa, lakini kwa kanisa ni kupenda kwako kujitolea kitu unacho. Lakini makosa iko, mapasta wengine wanataka wajengee nyumba, na wewe huna nyumba hiyo kwako. Wanataka utoe, nao hawatoi. Sasa hiyo ndio shida iko. Wanasema enda ununulie pasta mtokaa, na wewe iko na mtokaa inakushinda.
Sasa utapata wapi ya kununulia pastor mtoka? Si unaona ni maneno magumu sana. Haya, wanakuambia ya kwamba enda mjengee pastor nyumba na wewe una nyumba. Sasa hiyo maneno inafanya watu wengi wanakosa kufanya nini? Kuja kanisani. Alafu na kuweka vitu vingi kila wakati, tunataka hii, tunataka hii, mpaka mtu mwingine anakaa nyumbani kwa sababu hana hiyo pesa. Kwa hivyo hiyo si vizuri sana kwa kanisa. Sasa watu ya kanisa wanatengeneza waumini kuwa tuka. Mimi iko na mtoka inanishinda na wanasema ya kwamba kwenda tununulie bishop mtoka, twende tununulie pastor, tujengee pastor nyumba. Hii ni kufanya waumini wakataa kuja mkutanoni. Kufanikiwa kwangu ni maombi ya pastor na watu ya mkutano yangu, ndio mimi nafanikiwa namna hii. Kwa hivyo kutolea Mungu ni kitu kizuri sana. Hata pastor akija akisema ya kwamba mimi nataka hii gari niweke mafuta niende nayo mahali fulani, naweza kumupa tu, sitakataa. Lakini pastor wengine waiko wanasema ya kwamba tunataka pesa kwa sababu tunakuombea. Ndio wanaonyesha waumini wengine kukaa nje, kukosa kuja kanisani, ni mapasta ndio wanafanya wao waumini wakaa nje. Kwa sababu wakija, tunataka kitu fulani huku leta, tunataka pesa fulani huku leta, mpaka waumini wanaona ya kwamba hata vile mimi nakosekana pesa sitaenda huko. Lakini ukijitolea kwa Mungu, Mungu ndiye anakubariki kabisa. Inaonekana roho yako ikikukusa kutolea Mungu ne umtolee, ni vizuri sana kushinda mtu kuambia kwamba lazima utoe hii kwa lazima. Hiyo hata utakaa nje. Lakini ukijitolea, hata tena Mungu atakubariki kabisa. Wakubwa ya makanisa wanaonyesha watu wengi sana kuanguka, kwa sababu ukifika Jumapili wanasema tunataka fungu la kumi, tunataka sadaka, tunataka ulete pesa, tuko na mkutano hapa, unataka kitu gani? Sasa hiyo maneno inaonyesha makanisa mengine kuanza kurudi chini kwa sababu ya wakubwa yao. Na maombi ni kitu kizuri kushinda kitu chochote, kwa sababu maombi wakikuombea uende upate kitu fulani, utaenda kupata. Wakikuombea kitu fulani, utaenda kupita kwa hiyo maneno magumu, utaenda kupita kwa sababu ya maombi. Lakini si huyo pastor anachukua pesa. Huyo pastor kuchukua pesa, huyo si pastor. Wazazi wote yuko na watoto, wapeleke watoto kwa mkutano ya Mungu, watakuwa watoto wazuri sana. Lakini mtoto ukikosa kumuonyesha maneno ya kuenda kwa Kristo, mtoto atakuwa kama maneno ilikuwa Mombasa kwa Chaola au Chaola. Si vizuri. Mtoto akienda kwa mkutano ya Mungu atakuwa mtoto mzuri. Kwa hivyo wazazi, mimi namwambia ukiwa na mtoto uonyeshe yeye maneno ya kanisa, atakuwa mtoto mzuri, hatakuwa na kiburi. Kwa sababu maneno nilipitia ni magumu sana, ni magumu zaidi. Ndio nikapata hii gari. Nilinunua gari moja huko Eldoret, shilingi 130. Nikauza hiyo gari, nilikuwa tu nikipata pesa kwa hii nyumba. Alafu hivyo sasa niliuza hiyo gari, alafu nikakata miwa, nikaenda kununua hii gari Mombasa shilingi 300 na kitu. Hii gari unaona hii ni Mungu tu, si mimi. Hata mimi sijui vile nilinunua, lakini ni chacho tu. Siku moja tulikombana na mama, akapika kioo ikafunjika kabisa. Ilifunjika kabisa. Hata aliangukia mimi kitole akaniuma, nikaenda polisi, nikaenda kuchukua P3. Daktari vile walisikia ni mama aliniuma, walinicheka tu na wakanishika, wakanipika sindano, wakasema enda. Niliita ndugu zao wakakuja kuangalia vile alikuwa ananiuma kitole na gari na kisha alikuwa anafunja kioo ya mbele. Walisema wacha upone ndio tuongee hii maneno. Na watu wa Kristo yangu ya PC wakasema kwamba wacha tukuombee, utafanya huyu mama utamsamehe. Tunakuombea upate pesa uweke kioo ingine. Lakini vile uliombea mimi kweli nilipata shilingi 5,000 na nikaweka kioo ingine. Kuwa kijana nikichunga ng'ombe kwa mtu mwingine anaitwa Jafret Mwalati, alinipatia pesa shilingi 15 nikanunua ng'ombe. Nikachunga ng'ombe, akanipatia ingine 20 nikanunua ng'ombe. Alafu nilikuwa na ndugu yangu anaitwa David, alikufanga, David Werangai. Akasema mimi yuko Nairobi, uze hizi ng'ombe alafu kujifunza gari ni shilingi 400. Vile nilienda huko ndio nikajifunza gari, nikakuwa na license.
Mimi naambia watu katika Tumbeni na Malava yote ya kwamba kazi utakusa hiyo, fanya kazi ukiweka bidii utafanikiwa. Usione ya kwamba ni kazi mbovu, hapana, utafanikiwa. Kwa sababu mimi nilichoma tu mahindi kuchoma, ndio nikanunua kiwanja hii yote unaona hii. Vile unaona Kenya vile inaendelea, iko paka kwa sisi hapa chini. Ndio unaona tunalia ya kwamba rais akiwa mzuri afikirie sisi watu ya mashamba, nini watu ya mashambani, kwa sababu maisha yanakuwa magumu, pesa hakuna, kazi hakuna. Hata mimi mwenyewe nafikiria kurudisha gari nyumbani iwache huko, kwa sababu pesa ya kuweka mafuta sina. Ninaweka leo shilingi 300, inasemekana tena nikuja hapa kazi nipate shilingi 300 tena niweke hapa, inaonekana mimi nafanyia gari kitu gani kazi hiyo, na hii itawezekana. Kwa hivyo naambia watu wachikase tu kitu watapata kitoko ndio yao, lakini maisha iko ngumu katika Kenya, kwa sababu kosa kufanya kazi, nikikupata nitakuangusha, nikifikiria wewe uko na pesa na kumbe huna pesa. Ukichiweka mafikirio kwa vijana yako utaumia kila wakati na mafikirio na roho, kwa sababu vijana ya kisasa hata wana heshima, hata watoto yangu wana heshima, ni ndio wananisafishia tu, wanasafisha, unapata wanaenda na pesa huko kwa paa, wanaenda kunywa huko pombe. Akija kuambia maneno, yeye ni mlevi, hata ajui kitu anafanya. Kwa hivyo huwezi kutegemea vijana yako, tegemea wewe mwenyewe tu vile uliko. Sasa maisha ya watoto ni magumu. Mtoto akitaka kusoma unamsomesha tu, ni akikataa hakuna vile unaweza kumfanya, kwa sababu hata mimi iko na mtoto wa miaka 14 alipata mimba. Halafu saa nilienda watu ya serikali saa walikuja wakaona kweli ni mtoto huyu, wakufanya kitu. Lakini saa mimi nilimtoa huko, tulikaa na yeye nikamrudisha shuleni. Shuleni tena anakataa, anakuja hapa nyumbani tena anarudi kwa huyo mtu. Kwa hivyo sisi wazazi ni kuvumilia na watoto, kwa sababu tukisema ya kwamba tulaani watoto, tutalaani watoto kwa wingi zaidi na hii itakuwa vizuri. Kwa hivyo ni kuvumilia na watoto na kuwaonyesha vile wanaweza kuendelea na dunia hii. Ukiwa kwa kazi, useme ya kwamba hiyo kazi ni mbaya au ikuletee kitu, omba Mungu, Mungu atakusaidia, utapata pesa nyingi. Hata mimi mwenyewe ninachionea, mimi nilichoma tu mahindi, niko na nyumba, watu wanakodesha, niko na gari. Kwa hivyo kitoko unapata hiyo ndio yako, au kazi unafanya hiyo ndio yako, weka bidii, na ukiomba Mungu, na Mungu atakusaidia, utapata na utaanza kuendelea na dunia hii na maisha ya dunia hii. Nilipitia kwa shida, hata shida mtu huwezi kuona, hata wanawake wakanikimbia wote wakakwisha, nikabaki peke yangu, nikauza vitu kwa nyumba nikamaliza. Alafu saa niliokoka kwa kanisa inaitwa PCU, waliniombea na nikaoa mwanamke na mimi mwenyewe nikatengeneza jiko, nikakuta naye hapa Malava stand, nikaanza kuchoma mahindi. Nilichoma mahindi mwezi mmoja miwili namna hii, nikapata pesa hapo, kwa sababu siku hizo njaa ilikuwa iko nyingi zaidi. Nikapata pesa ndio nikakuja kununua hii kiwanja. Kununua kiwanja ndio niliendelea kujenga sasa nyumba ya matope namna hiyo namna hiyo. Nyumba ya matope hiyo saa ilileta watu kwa wingi, ndio nikachenga nyumba ya matofali sasa, ndio mpaka kufikia saa hii namna hii ndio mnaniona. Silikuwa mtu, nilikuwa mtu hata mwanamke akiniona mbele anakimbia, kwa sababu nilikuwa na mandefu namna hiyo, wananiita Dr. Kileru Yuta, hata wananiweka hiyo jina mpaka saa hii ninaitwa Dr. Kileru Yuta. Basi hizi nyumba nilijengea kwa shida kubwa mpaka kufika mahali nafika hapa namna hiyo. Ni heshima ya mahindi vile ilipatikana, vile nilichoma mahindi, ndio mahindi nilipata pesa, ndio nikanunua kiwanja, ndio nikajenga hii nyumba, ndio nikaita heshima ya mahindi. Mimi sijafanikiwa kwa sababu mimi kuona mimi nafanikiwa kidogo ni kujenga hizi nyumba. Hata mwaka ingine ilikuja ya Corona, nikaonelea kwamba Mungu atanifanyia hivi na mimi ninaweza kufanya kwa namna gani. Watu walikuwa watu 18 wanaishi kwa nyumba zangu, nikawasemea kila mtu miezi mitatu mitatu mpaka dakika moja hivi. Lakini sasa hata watu wenyewe mimi nilisemea kulipa saa hii inakuwa vigumu, hata ninashindwa vile naweza kufanya. Tena ni mimi nakaa hapa tu chusi chusi.
Haya, mtu mwingine anatoka huko mimi nilikuwa namchua samani, tulikuwa tukishiriki naye, anasema mimi yuko Katafu, mimi nitakupelekea mtoto huko. Mimi nikasema ndio, ni vizuri. Haya, anakuja kuchukua shilingi 10,000 ya kusema ya kwamba anaenda kurejesti mtoto wapi? Kitale. Alafu anakuja tena nampatia shilingi nyingine 10 ya kupika sindani. Kumbe sindani hii anaenda hapa kwa daktari mwingine iko hapa Vitali. Haya, anakuja pesa nyingine ya kusema ya kwamba kukata kitabu ya kupeleka mtoto ng'ambo. Anachukua shilingi 10, inafika shilingi 35. Walikuwa na msichana mwingine namuonanga hapa mweupe namna hii. Haya, hizo pesa sali kuja alisema ya kwamba Jumatano ya tarehe 20 watoto ndio wanaenda. Anakuja tena tulikuwa watu 14. Anakuja tunampatia tena shilingi 1,200 ya watoto kupandia. Kukuja anaanguka chini, analewa. Kupeleka huko mali magari nasimamanga ya Nairobi, anasema kwamba hii mtu kweli tulimuona na hakukata risiti. Kuuliza mama huyu pesa iko wapi? Mama huyu akasema pesa iko hapa niko nayo. Alafu watu ya pikipiki vile waliona huyu ni mkora, walikongoa yeye kabisa paka akasikia kitu anataka. Walipiga yeye paka ai. Tukapepana paka huko polisi. Polisi wakasema tuwezi kuweka huyu mtu, pelekeni hospitali. Mimi bado naandika statement ya hiyo maneno, watu wengine hao wanampeleka kwa hospitali. Ninasikia alikimbia paka na saa hii. Tuwezi kuelewa mahali aliko. Tangu mimi niwe hapa nilikuwa nikisafisha mitoka. Na saa mimi natafuta nasafisha mitoka, ninapata kitu kitoko, ndio nikanunua gari ya kwanza, hii ni ya pili. Kwa sababu kazi kuenda polepole tu na ukiomba Mungu, unaenda polepole tu na ukiomba Mungu, na Mungu naye atajaribu kukuinua. Ni ukikosa kufanya namna hiyo, vijana wa kisasa namwambia mkikosa kuendelea polepole namna hiyo kufanya kazi iko, mtakuwa wezi na mtafungwa.